ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وبين لنا الحلال والحرام، وتوعد العصاة بأعظم الوعيد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. أما بعد، فيا أهل الإسلام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل التوحيد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunalisifu jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, muweza wa kila kitu. Mazuri anayotufanyia sisi waja wake ni mengi, hayana hesabu wala kipimo. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimilike maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa mtukufu, naye si mwingine kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha yeye Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia ambao Mola wetu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo huyo akapata kutuhusia nasi pale aliposema katika maneno yake matukufu: Laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu nanyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, jambo lililokuwa ni kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilikataza na kulitahadharisha vikali. Atakaiendea dhambi hii akafa ndani ya dhambi hiyo, atambue ya kuwa ameilamba hasara duniani na kesho akhera. Ni jambo gani hilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ndilo katazo la mwanzo ndani ya kitabu chake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akisema Allah tabarak wa ta'ala, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalii Allah subhanahu wa ta'ala washirika na wasaidizi katika mambo yenu, hali ya kuwa aliyekuumbeni nyinyi ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayekupeni riziki ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mpangaji wa maisha yenu ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Msimjalii washirika wala wasaidizi katika mambo yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kila muda yeye Allah tabarak wa ta'ala, sawa na cheo chake, akiwa ndani ya kazi mbalimbali, yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha. Walillahi mulku samawati wal ard, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki mbingu na ardhi, mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Yuhyi wa yumit, anahuisha na anafisha. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, bila shaka Muislamu anatakiwa kupiganisha katika maisha yake mazima kuhakikisha amekuwa mbali na dhambi la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa dhambi hilo ukiliangukia ndani yake linaharibu ibada zako. Dhambi hilo ukiliangukia ndani yake ukafa, hauna msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi hilo ukiliangukia unakwenda kuikaa motoni milele, hautatoka ndani ya moto. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala katika aya nyingi akatuamrisha akasema, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Akazungumza sahaba mwema Mtume, Allah amridhie yeye pamoja na baba yake, akasema neno lolote mtalisikia ndani ya Qur'ani, muabuduni Mwenyezi Mungu, maana yake mpokesheni katika amali zenu, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlipaji. Wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kisha yeye Allah tabarak wa ta'ala anaanza aya hii kwa neno lizito la kuhakikisha yoyote ambaye atakayeangukia ndani ya dhambi hilo atakuwa kwenye uhatari mkubwa. Akasema Allah tabarak wa taala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Mwenyezi Mungu hatomsamehe yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ushirikina. Na ndio maana katika misingi ya watu wa sunna wanakubaliana wakisema, mtu mwenye madhambi makubwa makubwa lakini akawa mbali na ushirikina, labda alikuwa mzinifu, alikuwa muuaji, alikuwa mtu ambaye ni mwizi, alikuwa mtu mlevi na kuendelea, huyu anakuwa chini ya matakwa yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya madhambi hayawezi akamuingiza motoni milele, bali kama mazuri yake atakuwa ni mengi, mabaya yake akawa ni madogo, huyo atakuwa amefanikisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mabaya yake atakuwa ni mengi, mazuri yake yakawa ni madogo, bila shaka itabidi Allah subhanahu wa ta'ala Amuingize ndani ya moto kwa ajili ya kwenda kumsafisha sawa na makosa aliyomkosea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu atamwadhibu ni kwa uadilifu wake, yuadhibu man yashau wa yaghfiru man yasha, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe ni kwa huruma wake na rehema zake kwa waja wake, yuadhibu man yasha, Allah anamwadhibu amtakaye, wa yaghfiru man yasha, na anamsamehe amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na hii ni dalili ya kutuonesha kuwa madhambi mengine kinyume na shirki yako na msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye atakayekufa katika hali hiyo, akutubia madhambi hayo, hakuyafanyia toba madhambi hayo, akafa hali ya kuwa yuko na madhambi makubwa kama hayo, bila shaka Allah atamwadhibu kadiri ya nini? Ya madhambi yake, kisha atamtoa katika moto na kumwingiza katika pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule ambaye aliyekufa hali ya kuwa ni mshirikina, huyu hatotoka ndani ya moto milele, bali ataishi humo motoni milele, ataipata adhabu yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anamjia malaika Jibril Mtume alayhi salatu wassalam, akija na ujumbe mzito, ujumbe ambao umebeba mafanikio yako hapa duniani na kesho akhera. Ni ujumbe gani huyo ambao anakuja nao malaika Jibril? Fa fi sahihaini min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu jaa Jibrilu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Muhammadu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna wa man mata min ummatika yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Anakuja malaika Jibril na ujumbe mzito kwa profesa wa umma ambaye si mwingine kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam. Ujumbe gani huyu? Unatoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Anamwambia, ewe Muhammad, atakayekufa yoyote katika umma wako hali ya kuwa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, alipambana katika maisha, akawa mwenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala, akawa mwenye kumjua Allah subhanahu wa taala. Man kana lillahi a'raf kana minhu akhwaf, yule ambaye atajihimiza kumjua Mwenyezi Mungu zaidi atakuwa mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Maarifatul abdi rabbah, ni mja kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa mwenye kufata maamrisho yake yeye Allah tabaraka wa ta'ala, atakuwa mwenye kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Walimaasiyatihi abad, na atakuwa mbali zaidi na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuwa mja aliyekuwa mtiifu, akafa hali ya kuwa malaika walikuwa wateremki isipokuwa kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadun mukramun, ni waja waliokirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La yujadu shay'un ismuhu indahu shay'un ismuhu al-ma'siyah, hakuna jambo lolote linalopatikana kwa malaika viumbe hao wasafi jambo la kumkosea Allah. Hakuna kosa kwao, kwa kuwa ni viumbe ambao kila wakati wakiwa ndani ya ibada, wahum la yaftahun, wala hawachoki kila wakati wakiwa ndani ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. La yasuna Allah fima amarahum, hawamwasi Allah tabaraka wa taala katika yale aliyowaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanayafanya yote walioamrishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo wakasema wanazuoni kupitia hadithi hii, wakasema hakuna kizuizi kinachomzuia kafiri na mnafiki na mshirikina kuingia ndani ya moto isipokuwa ni kifo peke yake. Anapoiaga dunia, kituo cha mwanzo katika vituo vya akhera ni kaburi. Wanapumzika kwenye kaburi, adhabu yake inaanzia hapo hadi siku ya Kiyama. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akiwazungumzia watu wa Firauni Wao tayari walishafariki, walishalazwa ndani ya kaburi zao. Hebu sikiliza hali zao. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, watu wa Firauni kila siku wanaadhibiwa ndani ya kaburi zao kwa moto. Wa yauma taqumu saa, wanaipata adhabu na wao wakiwa ndani ya kaburi. Wa yauma taqumu saa, na siku ambayo kiyama kitasimama, Allah tabarak wa taala ataamrisha malaika zake akiwaambia, adkhilu ala firaun, waingizeni watu wa Firaun ashadda aladhab, katika adhabu iliyokuwa kubwa kuliko ile waliokuwa wanaipata kaburini. Walladhina kafaru lahum naru jahannam, na wale wote waliomkufuru Allah, waliomshirikisha Allah tabarak wa taala, hawana malipo isipokuwa malipo yao ni kuingizwa ndani ya moto na kuchomwa. La yuqda alaihim fayamutu, hawatahukumiwa ndani ya moto eti wafe, kama jinsi inavyojulikana katika maisha ya dunia. Labda kuna mtu ana kifungo cha maisha na kuna mtu ana kifungo cha muda, labda miaka miwili mitatu anatolewa, au kuna muda fulani rais anautoa msamaha, lakini katika moto yote hayo hamna. La yukhaffafu anhum min adhabiha, la yuqda alaihim fayamutu, hawatahukumiwa eti watu hawa walishaipata adhabu muda mrefu wafe adhabu ishe. Wala yukhaffaf anhum min adhabiha, wala watapunguziwa adhabu washirikina ndani ya moto. Wakadhalika najzi kulla kafur, na hivyo ndivyo tunavyomlipa kila aliyemshirikisha Allah, kila aliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum yastarikhuna fiha, washirikina watapokuwa ndani ya moto, moto umewaunguza sawasawa, wataanza kuomboleza kwa kupiga makelele wakiita rabbana, ewe Mola wetu, ewe mlezi wetu, ewe mwenye kuturuzuku, akhrijna na'mal salihan, tunakuomba Allah tabarak wa taala utuokoe sisi, ututoe ndani ya moto, tunateseka, tunapata adhabu kali ndani ya moto. Tunakuomba Allah tabarak wa taala ututoe ndani ya moto, mkafanye nini? Turudishe tena duniani. Mwenyezi Mungu tupe fursa ya kuturejesha duniani, mkafanye nini? Na'malu salihan, tukayafanye mema. Haya ni majuto ambayo wanajuta watu ambao tayari walishakuwa ndani ya nini? Ndani ya moto, lakini wataita makelele hivyo, hakuna wa kuwakopoa. Watawasogelea walinzi wa moto ambao ni malaika wenye kutisha. Waqala alladhina fi nnar, watasema wale ambao tayari walishakuwa ndani ya moto, wako motoni, watasema watu wa motoni, likhazanati jahannam, wakiwafata walinzi wa moto na kuambia, wanakwenda kwa maombi, wanawaomba nini? Kama jinsi inavyojulikana, labda mtu anapokuwa amefungwa, mtu anakimbia huku na huku ili aone kama labda ndugu yake anaweza akaachiwa uhuru. Kwa hiyo walipoona wamekimbilia kwa Allah, wama duau lkafirin, wala dua ya makafiri na washirikina itakuwa ni upotevu, itakuwa haina nafasi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u rabbakum, tuombeeni kwa Mola wenu. Enyi malaika mko karibu na Allah, tuombeeni nyinyi kwa Mola wenu. Sisi tumejaribu kuomba lakini dua zetu swata. Tuombeeni nyinyi kwa Mwenyezi Mungu, huenda nyinyi Allah akakubali dua zenu. Dua yao ni nini? Wanahitaji waombee nini kwa Allah tabaraka wa taala? Ayukhaffif anna. Waqala alladhina fi nnari likhazanati jahannama du'u rabbakum yukhaffif anna yawman min aladhab, Allah atupunguzie adhabu tu ya siku moja tupumzike. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana, na siku moja katika siku za akhera ni sawa na miaka 1000 ya duniani. Siku moja katika siku hizo za huko akhera sawa sawa na siku 1000 za duniani. Lakini malaika watawashimanga. Aya nzito sana, kama kisi wanavyosema wanazuoni wa tafsiri, Malaika watawaambia fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni nyinyi washirikina, hatutokuzidishieni chochote isipokuwa ni adhabu. Mlikuwa mkitolea mawaidha usiku na mchana, mkitahadharishwa kunako dhambi la ushirikina, lakini mnalifanya. Waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, na yoyote ambaye atakayemshirikisha Allah atakuwa amepotea upotevu uliokuwa mbali. Waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, na atakayemshirikisha Allah tabaraka wa taala atakuwa ameanzisha uzushi na dhambi iliyokuwa kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mshirikina ni haramu kuinusa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Innahu man yushrik billah, hakika yoyote atakayemshirikisha Allah tabaraka wa taala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu alishamharamishia pepo yake, hawezi akaingia mshirikina ndani ya pepo. Wa ma'wahu an-nar, mafikio yake yatakuwa ni ndani ya moto. Wama lidhalimina min ansar, na watu madhalimu, watu washirikina watakuwa hawana watetezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, at-tauhidu, kumpwekesha Allah tabarak wa taala, ndiyo ufunguo wa kukubaliwa kwa dua na ndiyo mlango wa kila kheri na ndiyo njia mafanikio yako wewe hapa duniani na kesho akhera. Mtume alayhi salatu wasalam ilipomteremkia aya hii nzito, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Aya hii nzito inamteremkia Mtume alayhi salatu wassalam, inawatatiza masahaba na wao wanaelewa lugha ya Kiarabu vizuri, lakini aya hii ilipoteremka walichanganyikiwa na kuanza kuulizana maswali wao kwa wao. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie sahaba huyu mwema wa Mtume, kadhalika awaridhie masahaba wote wa Mtume kwa jumla. Kila mmoja alijiuliza na kumuuliza mwenzake, ayuna lam yadhlim nafsa, ni nani kati yetu sisi asiyemkosea Allah, asiyeidhulumu nafsi yake? Aya hii hawakuielewa maana yake, hawakuelewa tafsiri ya aya hii mpaka wakamsogelea Mtume alayhi salatu wassalam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas, na tukakuteremshia Qur'ani ili uwatafsirie hao masahaba yale yanayowatatiza. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili watafsirie watu yale walioteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yale walioteremshiwa na Mwenyezi Mungu katika sheria zake. Kwa hiyo Allah tabarak wa taala kampa majukumu Mtume rehma na amani, na ndiye mfasiri wa kwanza alielewa Qur'ani kuliko watu wengine wote. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akafasiri aya hiyo nzito. Ni aya gani hiyo? Alladhina amanu, wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, walam yalbisu imanahum bidhulm, wala hawakuchanganya imani yao pamoja na giza la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa Waislamu wazuri walioshikamana mafunzo sahihi, wakiwa mbali na ushirikina. Walam yalbisu imanahum bidhulm. Allah tabaraka wa taala anawahakikishia waja hawa ambao walikuwa wacha Mungu, alladhina amanu, wale ambao walimwamini Allah tabaraka wa taala, wakanu yattaqun, kisha wakawa wacha Mungu wenye kumcha ukweli wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah anawathibitishia mambo mawili, anasema ulaika lahumul amnu, hawa ndio wenye amani na utulivu katika maisha yao, yanayowasibu yote wanaelewa kama ni Allah ndio kawapangia katika maisha, na wanayapokea kwa moyo mkunjufu. Yakiwa mazuri wanamshukuru Allah kwa hayo mazuri, na wanayatumia katika njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wama bikum min ni'matin famin Allah, na yote ambayo mnayo katika mazuri ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na laiti mkihesabu mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anakufanyieni usiku na mchana, hamwezi mkapata hesabu yake. Kwa hiyo mja mwema katika hali ambayo Mwenyezi Mungu anamfungulia katika kheri zake na baraka, utamkuta shakiran, ni mwingi wa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na utapomshukuru yeye Allah tabaraka wa taala, la azidannakum, ashukuru tazidu ni'ma, shukurani inazidisha mtu kuzidishiwa mazuri na neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoa katika njia ya Allah, anawatazama yatima kwa jicho la huruma, anayafanya yaliyokuwa mazuri, na huku akielewa kuwa yote haya atakayemlipa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalilun min ibadi yashkur, na ni wachache sana katika waja wangu wenye sifa ya kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya mtihani anakuwa sabiran, mwingi wa subira, anatia jiwe katika moyo wake, anavumilia. Mambo yamekwama, mambo yamekuwa mazito, lakini unamkuta yuko pamoja na wenye kusubiri, kwa kuwa Allah ameshasema inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja na wanaosubiri. Na mtu mwenye kusubiri hana malipo isipokuwa malipo yake anayajua nani? Anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa mvumilivu, sabiran, akawa mvumilivu, muhtasiban, na huku mwenye kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subira yake hiyo haiendi bure, bali kuna malipo mazuri yaliyoandaliwa kwa ajili ya subira yake hiyo. Jambo la tatu, rajian fadla Allah, akiwa mwenye kutarajia mazuri kutoka kwa Allah, anaelewa ni mangapi Allah amemfanyia, mangapi mazuri Mwenyezi Mungu amtengenezea katika mambo yake, na huyo anakuwa na imani ya kumsukuma sana katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale anapokuwa ameteleza katika dhambi, hali ya mwaminifu anakuwa mwepesi. Wa idha adhnaba istaghfara, anapomkosea Allah tabaraka wa taala istaghfara, anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, anarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Watubu ila Allah, natubieni nyinyi wote kwa Allah, rejeeni nyinyi wote kwa Allah. Kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkosefu, na mbora katika wakoseaji ni yule ambaye baada ya kukosea anakuwa mwepesi wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaotubia. Wa yuhibbu mutatahhirin, na anawapenda wale ambao wanaojitakasa na kujisafisha kutokana na makosa waliokosea Allah tabaraka wa taala. Na pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, attaibu min adhambi kaman la dhanba lah, rawahu Ibn Majah min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anayetubia katika dhambi anageuka mpya kama yule ambaye hana dhambi. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud, aya hii ilipoteremkia Mtume, Allah anaonyesha kuwa waja wema lahumul amnu, hapa duniani wana amani. Jambo lolote likiwasibu wanaelewa kuwa ni mipango ya Allah, hakuna mkono wa mtu, hakuna kijicho cha mtu, hakuna bahati mbaya, hawana misingi kama hii. Wanaelewa kuwa yote mipango ya nani? Mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Raditu bima qaddara Allahu li, nimeridhia yote, tayari nimekwisha ridhia yote aliyonikadiria Allah tabaraka wa taala. Kama jinsi Mwenyezi Mungu alinipangia mazuri huko nyuma, ataendelea kunipangia mazuri katika siku za usoni. Kwa mkutana Muislamu wa ufawidhu amri ila Allah, mambo yangu yote nimeshamkabidhi nani? Yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khalaqa kulla shay, kwa kuwa yeye Allah ndiye aliyeumba kila kitu. Faqaddarahu taqdira, kisha akakipangilia kila kitu mwanzo wake hadi mwisho wake, ushapangwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Na haya matokeo makubwa makubwa Allah anayapanga kabla hajaumba mbingu wala ardhi. La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nnas, Kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni kukubwa zaidi kuliko kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo yote haya Allah ameyapanga atakayotokea katika dunia kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa muda wa miaka 50,000. Haya matokeo Allah ameshajua mwanzo wa dunia hadi mwisho wa nini wa dunia atakayotokea, yote Allah ameshayapanga. Na hii ni katika elimu yake ya siri, katika majina yake akajiita Alim, al-alimul ghaibi washahada. Qul man ya'lamu al-ghaiba man fi samawati wal ard illa Allah, sema kuna yoyote anajua mambo ya ghaibu mbinguni na ardhini isipokuwa ni Allah? Hakuna isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi, mjuzi wa mambo ya siri, washahada, na mambo yaliyokuwa wazi. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hafichawi na jambo lolote ardhini wala mbinguni. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lahu maqalidu samawati wal ardh, yeye Mwenyezi Mungu ndio anajua vipimo vya ardhi na anajua kipimo cha nini cha mbingu, yeye Allah tabarak wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anawathibitishia watu wenye imani mambo mawili. Jambo la kwanza, lahumul amnu, ndio watu wenye amani katika maisha yao. Wa hum muhtadun, na hao ndio walioongoka wakapata uongofu. Dhalika alkitabu la raiba fi, hakika hichi ni kitabu ambacho ndani yake hamna porojo, ndani yake hamna shaka. Kitabu gani hicho? Alquran, kitabu cha Quran. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale ambao wanaomcha Allah tabarak wa taala. Inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qurani inawaongoza watu katika njia iliyonyooka sawasawa. Wayubashiru lmuminin, na inawapa bishara waumini, habari njema, habari yenye furaha. Ni habari gani hii? Ni waumini gani? Alladhina ya'maluna salihat, wale wanaofanya matendo yaliyokuwa mazuri, matendo mengi mema. Anna lahum ajran kabira, kuwa watakuwa na malipo makubwa zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anathibitishia mambo mawili. Aya hii ilipoteremka, maswahaba wa kuielewa, maswahaba wa kuifahamu, mpaka wakawa wanadhania aya hii imeteremka kuonesha kuwa inatakiwa mtu asikosee. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatazama sahaba na kuambia, laisa al-amra kama tadhunnun, sio hivyo kama kisi mnavyodhania. Mmefika mbali katika mawazo, mmezungumza mpaka fikra zenu zikaisha njiani, mkakaa kimya. Alam tasma'u qawla abdin salihin, hivi hamjaisikia kauli ya mja mwema? Na nyinyi masahaba mmehifadhi Qur'an, mnajua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alikuwa mtu miongoni mwetu anapojifunza aya 10 za Qur'ani awezi akazitoka aya hizo 10 mpaka ayajue mambo matatu. Jambo la kwanza, ajue maana ya hizo aya, zinamwamrisha nini, zinamkataza nini. Unaweza kuwa unasoma Qur'ani lakini Qur'ani haimo katika matendo yako. Allah anakwambia wa aqimu salata, simamisheni sala kwa nguzo zake na wajibu zake na suna zake, lakini unajikuta wewe hauna time ya kufanya ibada, hali ya kuwa unasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya aya unazisoma lakini hauzitii katika matendo. Waashiruhunna bilma'ruf, enyi wanaume ambao mshakuwa na wake, mjitahidi kuishi na wake zenu kwa wema. Tena huko mwanaume mkorofi si mwanaume mwenye kuelekea, huko mwanamke mkorofi si mwanamke mwenye kuelekea, bali unafata mafunzo ya Qur'ani, unatakiwa uweze kuwa mtu mzuri wa nyumbani kwako, mwenye kuleta mapenzi nyumbani. Kwa hiyo baba mzuri ni mwenye kujielewa, nyumba yake inakuwa katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo walikuwa masahaba wanapojifunza aya 10, lam yatajawazhunna, awaziami hizo aya 10 hata yaarifa maaniyahunna, mpaka kwanza wajue maana ya hizi aya. Hizi aya maana yake nini? Leo kuna watu wanasoma Qur'ani kama kasuku.
Wala tashrabu lkhamr, wala msinywe pombe. Innama lkhamru, hakika pombe, rijisun, ni uchafu, min amali shaitan, ni moja katika matendo ya shaitani. Unamkuta mtu mashallah ameenda kwenye interna, amehifadhi Qur'an, ameinywa yote, lakini usiku anakwenda kwenye baa, anatoka huko iko nyanga nyanga, anakwenda anaandika nani, pombe zimefika kwenye kichwa, pombe sio chai. Anakwenda anapiga meleka chini na huko iko nasoma Qur'an, qul huwa Allahu ahad. Yule kijana huyo alikuwa mtahfidhi, alikuwa mtahfidhi, yuko navuta zake bangi. Wewe mzee, mbona mtolea tolea macho, takusambua sasa hivi. Na amehifadhi Qur'an sawa, lakini hakuelewa maana yake. Hii Qur'an inamkataza yeye kunywa bangi, hii Qur'an inamkataza kufanya shirki. Amesoma Qur'an, anakwenda kupiga vipande, hakuelewa maana ya Qur'an mpaka wajue maana yake. Baada ya kujua maana yake, watie kwenye matendo yao, waifanyie kazi. Hii ilikuwa ndio mwenendo wa maswahaba. Wakishajua maana yake, waifanyie nini kazi, waitie katika matendo yao ya kila siku. Huyu ndio ulikuwa mwongozo wa maswahaba. Kwa hiyo, alam tasma'u qawla 'abdin salih, amjaisikia kauli ya mja mwema. Mja mwema ni nani? Luqmanul Hakim, Luqmani, mzee mwenye hikma na busara. Alikuwa sio mzee wa kawaida, na hii inaonyesha heshima ya watu ambao ni watu wazima. Allah tabaraka wa taala ameteremsha sura na baadhi ya sura akazipanga jina za wazee kongwe, kama vile Suratu Ibrahim. Hii ni sura ambayo ni sura ya mzee kongwe, inaonyesha mzee. Kadhalika Allah anazungumzia habari za huyu mja mwema. Ni nani huyu? Katika Suratu Luqman. Hii sura inamzungumzia mzee huyu, mzee mwenye hikma na busara. Mzee huyu alijaliwa mtoto. Baada ya kujaliwa mtoto, alikuwa mzee mwenye kumlea kijana wake katika maadili yaliyokuwa mazuri. Mazungumzo ya mzazi na mtoto, sio leo unaingia tu nyumbani unauliza fulani yuko wapi, wanakwambia bana ametoka kidogo. Ukimuona unaambia ulikuwa wapi? Tu as déjà mangé, tu as déjà mangé, ulishakula, tu as un devoir, uko na devoir, tu as fait ton devoir, ushafanya devoir yako. Maana yake ndio maswali yetu. Hauwezi ukamuuliza umesha swali. Wababa wadogo sana wenye kuwauliza watoto zao kama ameshafanya nini, alishafanya ibada. Bali wengi anamuuliza ushakoga, umeshakoga. Haya ndio maswali ambayo tunawaulizaka. Kumbe maswali mazuri ni kumlea mtoto katika maadili yaliyokuwa mazuri. Akivaa nguo ya hovyo asitoke na nguo ya hovyo. Kufunzwa bado angaliki mdogo, ameanza kuvaa makola kingaliki mdogo, masuruali kingaliki mdogo, amekuwa huko, umefata darasa msikitini, imani imekupanda, unaanza kumuita Mwajuma, njoo kwanza hapa, hizi nguo za umevaa zinakustiri. Baba naye sasa kwa ndio kungaliki mtoto, sio lazima inakuwa ni mtihani. Igiti kigorozwa kiri kili kitu indero iva hasi. Kama adabu haikuanzia chini, mtu kaonyesha ngaliki mdogo unapinda. Kwa hiyo kumnyosha huyu mtoto bado akingaliki mbichi, kwa hiyo tayari ashakuwa mkubwa, haumuwezi tena, kwa sababu na yeye anakwambia baba naye na makero bana. Sasa mimi sina niko na kamtandio si hapa. Hizo sio nguo za kumstiri mtoto. Ameshakuwa chuo kikuu, ameshakuwa somo hili na hili, unakuwa tena hafai nini? Haumuwezi. Kumbe adabu inaanzia chini. Kwa hiyo inakuwa ni jambo likubwa kwa wazazi kujihimiza sana kuwalea watoto katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Mpe mtoto wako mawaidha sawa na umri wake, mpe mafunzo sawa na umri wake. Umri wa chini ya miaka 15 unakuwa na mafunzo yake, na hapa pako mafunzo katika tarbia, wanakwambia mzazi ni kujitahidi mtoto anapoeneza miaka 7 Yake ni nyakati tatu: miaka 7 uwe karibu naye hadi miaka 21. Hii miaka 14 mzazi awe karibu sana na mwanaye. Jambo lolote ambalo litamtokea mtoto, yeye awe wa kwanza kufanya nini? Kulifahamu na kulijua. Yeye ndio atakuwa mwelekezi wa kwanza, atakuwa mwenye kumshauri mtoto. Kwa nini? Katika adabu. Kwa hiyo mzee huyu mwenye hikma, walaqad ataina Luqmana alhikma, Mungu anasema bila shaka tulimpa mzee Luqmani busara, hekima. Alhikmatu wad'u shay'i fi mahaliha, hikma ni kuweka kila kitu na nafasi yake. Angalia, washirku maana, na shirki maana yake ni wad'u alibadati fi ghairi mahaliha, ni mtu kuweka ibada nafasi ambapo sio nafasi yake. Hiyo ndio maana ya shirki. Na ndio maana huyu mzee alipokuwa akimlingania mwanaye alimwambiaje? Wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya la tushrik billah. Na kumbukeni kipindi Luqman al-Hakim alipokuwa akimlingania mwanaye akimpa mawaidha, alimwita kwa wito uliokuwa mzuri, anambembeleza, mon amour. Usiwe kuita watoto zako majina kama haya. Sheri, njoo mara moja hapo, shushu. Haya majina hatuna nayo sisi, bali wa baba wengine ni mtihani. Akiingia ameshasindika, mtoto ashakimbia na ndani chumbani, televisheni anazimisha, maana yake ameingia adui yao. Hii inakuwa si katika malezi. Ukimuita mtoto ashaanza kutetemeka, hana cha kuongea mbele yako. Kwani ni kwa sababu wewe umejifanya kama kwa sasa mimi sasa na mtoto mimi. Mimi ndio malezi hayo. Wewe unaharibikiwa. Hata akiwa na matatizo anakuogopa, hatakwambia. Lakini kama ulikuwa kwa kawaida, anaona tu kwa kawaida yake, atakuwa mwepesi kukwambia. Na kwa hiyo wakati wa kuzungumza baba na watoto, wakati wa kuzungumza mazungumzo familia yaweze kuwepo. Haya ni mambo muhimu sana, na ndio maana Allah hapa anatusimulia, na ndio maana ikaja katika Qur'an, na haya labda ni mafunzo ya baadaye. Sura nzima ikapangwa jina la familia, Suratu Al Imran, sura ya familia nani? Ya Imran, inazungumzia habari za familia, inaonyesha umuhimu wa familia. Sio kwa wakati tu unaisoma au uipratike au hujui maana yake. Takiwa usome uzingatie yaliyomo ndani ya hicho kitabu. Allah tabarak wa taala anasema wa anzalna ilaika wa anzalna, na tukateremsha kitabu ambacho ni kubainisha kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukupuuza lolote kwa kulitaja ndani ya Qur'an, bali kila jambo tulilitaja. Kwa hiyo mzee huyu anamwita ya bunayya, ewe mwanangu, anaanza kumpa wasia. Soma hizo aya, alimuhusia baba, anamuhusia mwanaye. Zipo hata husia za ibada kule chini. Ya bunayya aqimi swala, ewe mwanangu, jitahidi katika maisha, simamishe sala kwa wakati. Waamur bil ma'ruf, wewe mtoto mzuri mwenye kuamrisha mazuri na wenye kukataza mabaya, wakataze watu mabaya na wewe mwenye kujiepusha nayo mabaya, waamrishe watu mazuri na wewe mfano katika hayo mazuri. Ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah. Wa huna lamu annahi, la tushrik majzumun billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah tabarak wa taala. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu gani? Anaanza kumkataza jambo likubwa. A'dhamu ma naha Allahu azza wa jalla fi kitabihi, jambo likubwa ambalo Mwenyezi Mungu alilikataza sana ndani ya kitabu chake. Ma huwa atadri ma huwa, hivi unalijua ni nini? Shirku billah, kumshirikisha nani? Allah tabarak wa taala, kubangikanyiki imana unajaliwa shirika Allah tabarak wa taala. Idhan ma huwa shirku? Shirki maana yake nini? Ashirku, alimwambia mwanaye la tushrik billah, usimshirikishe Allah tabarak wa taala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma na giza iliyokuwa wazi unayokuwa umedhulumu sana nafsi yako.
Ashirku taswiyatu ghairi llahi billah. Shirki maana yake ni kulinganisha kiumbe sawasawa na Mwenyezi Mungu, unakilinganisha, unakipa cheo chake yeye Allah tabaraka wa taala, fi shay'in min sifatihi, katika moja katika sifa zake Allah, au katika haki zake yeye Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa sifa zake yeye Allah, yuhyi, anahuisha, almumitu, yeye Allah ndiye mwenye kufisha. Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuhuisha. Innahu huwa amata wa ahya, Allah ndiye anayefisha na ndiye anayewapa, anayehuisha, anayewapa watu uhai, yeye Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anaingiza usiku na mchana. Kisha mtu akatokea anakwambia, unaona hivi tumeingia mwezi wa 8 tarehe 1 mpaka tarehe 3 tutakaa mausiku tu bila kuona mwanga wa jua. Unasema kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 za mwezi wa 8. Ni taarifa nataka niwapeni. Nimeona katika kiteso cha Malengo hapo kuwa tutakaa hizi tarehe 3 bila kuona nini? Bila kuona mwanga wa jua. Mzee unasema bila kuona mwanga wa jua. Kwa nini sasa? Tena na jua litawaka usiku. Jua litawaka usiku. Tunakwambia hii kazi sio kazi yako. Wewe mzee uko Mungu na uko mshirikina. Hii kazi ni kazi ya nani? Ya Allah. Allah anaingiza hapa usiku, sehemu nyingine anaingiza mchana. Allah anajua, wala vigongani. Huku pana giza, huku pana mwanga. Allah anajua, ni katika elimu yake yeye Allah. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Na miongoni mwa alama na ishara za kumtambua Mwenyezi Mungu ni kuingia kwa usiku na mchana, kuwaka kwa jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, msiinamie jua wala mwezi. Wasjudu lillah, bali msujudieni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Ya ayyuhalladhina amanu rka'u, enyi ambao mmeamini rukuuni, wasjudu, na mwe wenye kumsujudia Allah. Hii ni ibada. Wa idha qila lahum la wa idha qila lahum irka'u la yarka'un, na walipokuwa wakiambiwa salini hawataki kusali. Na hapa ina maana ya kusali, sio maana ya rakaa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, bila shaka alimuhusia mwanaye na kuambia inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hiyo kumlinganisha Mwenyezi Mungu sawa sawa na kiumbe. Allah ndiye anayetoa riziki. Allah wafaddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq, Allah akawafadhilisheni baadhi yenu akawapa daraja kuliko wengine katika kipato, ili paweze kuwa tofauti. Allah anakupa kipato kikubwa kiweze kuwa mtihani kwako, na wewe Allah anakujalia kuwa na hali ya duni ya umaskini iweze kuwa mtihani kwako. Au utafanyaje? Utamkufuru Allah? Na wewe Allah amekupa mali hiyo, itakuwa sababu ya kumshirikisha Allah? Atakfuru am tashkur, aashkuru am takfur, utamshukuru Allah ama utamkufuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anatujaribu katika njia zote, wanabelukum bisharri wanabelukum bilkhairi wanabelukum bisharri walkhairi fitna, na tutakujaribuni kwa hali zote, kwa shida na kwa raha, tutakuleteeni mitihani. Kwa hiyo mitihani inakuja katika hali tofauti. Kwa hiyo ni mtu kuwa na subira, au fi shay'in min huquqihi, au kumlinganisha kiumbe mmoja katika haki miongoni mwa haki zake Allah tabaraka wa taala. Na hapa anaulizwa katika hadithi, ni zipi haki zetu sisi kuzitekeleza kwa Allah? Mtume alayhi salatu wassalam anasema, haqqul ibadi ala Allahi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, muttafaqun alayhi. Haki za waja kutekeleza kwa Allah ni viumbe na waja kumwabudu Mwenyezi Mungu tu peke yake, Allah peke yake huwa almustahiqu lilibada, ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa tu, ndio mwenye kustahiki ibada. Kwa hiyo ibada yote afanyiwe Mwenyezi Mungu, aabudiwe Mwenyezi Mungu, wala msimshirikishi na chochote katika ibada zenu. Kwa hiyo inaonyesha uhatari wa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Moja ni katika madhambi ambayo yanaharibu matendo yako yote uliyofanya duniani, kwa kuwa ashirku fil ibadati mithlu summi fi ta'am, shirki inapoingia ndani ya ibada ni mfano wa sumu, ukiweka ndani ya chakula kingi kinaharibika, chakula hicho kitaliwa. Ndio mfano wa shirki, ikiwa hata ndogo inaharibu ibada yako yote ulifanya miaka 50, kama ukutubia ukafanya kwa shirki, ibada yako imeharibika. Leo utakutana vijana wanafanya mazoezi kwa wingi, tena mwanamama amevaa jilbabu yuko anakimbia. Bwana, mbona unafanya sport siku hizi? Bwana, kuna maradhi siku hizi yamenikumba ya kisukari. Sasa daktari kwa ananiambia leo nafanya nini? Na jitahidi na kimbia kimbia nafanya mazoezi. Kwa sababu anajua kama akufanya mazoezi afya yake inadhoofika. Kwa hiyo unamuona hata ukimpa chai ya sukari akitia hivi, kwambia sisi nikaishi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchelea afya yake. Walimkataza zile chumvi, akimpa chakula cha chumvi hali tena vijana wananyangua nyangua vyuma, kwa hiyo inakuwa huku siku hizi ni hatari bana. Bana, mbona unafanya mazoezi? Kitambi shika kimekuwa kikubwa, mimi sitaki unene. Unaona, na anakuwa anajizuia kula vile vyakula vyenye vitamsababishia labda kuwa mnene. Kwa nini? Kwa sababu anajua madhara ya unene. Sasa vipi kwa kuhusu mambo ambayo atakuingiza wewe katika moto milele, kuikaa motoni milele, usijiepushe nayo? Takiwa ujiepushe nayo, kwa kuwa maisha haya ya dunia ni muda mfupi tu, na wewe haujaumbwa kwa ajili ya dunia, bali umeumbwa misio ya kuja kuitafuta nini? Akhira. Hauwezi ukafikia akhira bila haujapita duniani. Kituo cha kwanza cha kufika akhira hapa duniani. Kwa hiyo tunamalizia na kauli ya Imam Ahmad ili tutoe labda fursa ya maswali mawili sawa na muda, akisema ad-dunya daru amalin, dunia ni nyumba ya matendo, nyumba ya kazi. Kuhakikisha unafanyia kazi yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuamuru, yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokukataza, kwa kuwa hapa tunapita. Wal akhiratu, na akhira, darul jazaa, nyumba ya malipo. Faman lam ya'mal huna nadima hunaka, yule ambaye asiyefanya kazi hapa duniani kujielewa, kujua umuhimu wake, akujua jukumu lake, kule akhira atajuta, majuto atakuwa mjukuu. Kwa hiyo ni hayo tu kwa ufupi katika siku ya leo. Inshallah kama patakuwepo swali insha Allah, mlango uko wazi. Naam. Marhuma wa tafarruqana tafarruqan ma'suma wala taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa